Sasa hivi tunaongelea mada inayosema maisha ya wakazi wa Bagamoyo
Maisha ya watu wanaoishi Bagamoyo au maisha ya Bagamoyo yakoje kiuchumi, mambo yakoje kielimu, mambo yakoje kijamii, mambo yakoje, wanaofanya kazi huko wanapaonaje, wazao wanapaonaje, na tufanye nini kuboresha maisha ya wakazi hapa Bagamoyo.
kijamii,
Dada, umesoma Bagamoyo?
Nimesoma Bagamoyo.
Shule gani?
Shule ya msingi Nia Njema.
Nyanjema. Nia Njema au Nyanjema?
Nia Njema.
Nia Njema. Kwa shule inaitwa Nia Njema. Ehe, elimu ikoje Bagamoyo ukiangalia?
Elimu kiufupi zaidi, wengine tunaendelea kusoma, wengine ndio hivyo, utakuta kipato chao cha wazazi wao kidogo sana, wanaishia kati, wengine ndio hivyo wanapata mamimba huko mashuleni kwa ajili ya watu hao. Wengine wanaokuja wanajifanya wengine watalii, tuna tukatembea Bagamoyo, kumbe wanakuja kufuata wanafunzi. Kama sisi kwa ufupi zaidi shuleni kwetu tupo wengi sana, ila utakuta kila mtoto sasa hivi kila mtu ana mtoto. Ukiangalia wengine hawajamaliza shule,
Ngoja ngoja binti, hebu pole pole. Hawa watu unasoma nao wengine rafiki zako na watoto sasa hivi?
wana watoto
wakiwa elimu ya msingi, sekondari,
ya msingi sasa
Hapana bwana, sekondari, I mean msingi darasa la ngapi?
eh?
la sita wanaanzia wengine la sita kwa kupanda juu na wengine la tano kupanda juu.
Mimi nafanya kazi hospitali, tunapokea mpaka watoto wa miaka 15, 16 wanakuja kujifungua. Unamuuliza shule umemaliza lini? Nakwambia nimeisha darasa la sita tu nikapata mimba. Asilimia kubwa watoto wa kike wa Bagamoyo hawasomi.
Kuna kitu ametaja kwamba wengine katika hii mada ya kwanza tumeongea utalii, wanakuja kutalii Bagamoyo, wanafuata wanafunzi.
Utalii kwa ajili ya kupata mabinti,
Wengine wanafuata wanafunzi, wengine hawaji kutalii, wanafuata wanafunzi mmoja kuja kufanya mambo yao, wakimaliza wanaondoka.
Ukipata mtoto wa miaka 16 anakuja kujifungua kitu cha ajabu sana, lakini kwa Bagamoyo ni kitu cha kawaida, yaani kawaida kabisa.
Maisha ya Bagamoyo kiuchumi bado. Kiuchumi bado, waliofanya investment kubwa ni wageni, lakini kwa wenyeji hasa wa Bagamoyo bado.
Utakuta mtu anakaa nyumba inavuja kabisa ananyeshewa, lakini hana makazi ya kukaa, fanyeje? Ndio hapo hapo Bagamoyo hapo hapa mjini.
Bagamoyo mjini au vijijini hiyo?
Time nyingine utakuta huko vijijini watu wanapata mashida, wanaumwa, wakija mahospitali huku madokta wengine wanakuambia hapa tutibii bila ya hela.
Kiuchumi bado iko chini, ila tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu hamalizi wiki mbili mara yupo hapa. Kwa hiyo jinsi anavyokuja huku, kwa hiyo inaleta mwamko fulani wa mabadiliko.
anatoa msukumo fulani kwamba fanyeni hivi, fanyeni
Kwamba anapokuja kuja huku, kwa na ile kampani yake anayokuja nayo, sometimes unakuta kwamba ina wageni. Sasa anapokuja nao huku wanaona mazingira ya huku. Kwa hiyo nafikiri kama nilivyosema kwamba baada ya miaka 3 hivi tunaizidi Arusha.
Nimesikia kuna mambo ya kitamaduni. Hebu tokea utamaduni wa Bagamoyo kidogo, ngoma ngoma, kuna hebu utamaduni wa Bagamoyo ukoje? Ni watu wa aina gani mtu wa Bagamoyo?
Kwa ujumla watu wa Bagamoyo hawajaziacha mila zile za zamani. Mila zile za zamani bado zipo.
mila kama zipi, labda
Mfano
Cheza binti ngoma
kuwacheza watoto ngoma wa kike na wa kiume. Mfano hata rais wetu pia ile mila bado anayo, kwa sababu alishawacheza watoto wake na
huko huko Bagamoyo.
huku huku Bagamoyo.
Ulishuhudia hiyo au unasema?
Nimeshuhudia kwa sababu ninakaa jirani na Wakwere.
Okay. Safi. Kwa na ni utamaduni mzuri na ni upi na utamaduni mbaya ambao unaona ni
Kwa ujumla mimi naona ni mzuri huo utamaduni unaoendeleza kwa sababu yani hawajapenda kutupa mila.
watu wa Bagamoyo ni watu wa aina gani? Unajua kuna mikoa mingine wanasema watu wakorofi, wakali, kuna mikoa mingine tunajua watu wapole, wengine wafanya biashara.
wakarimu wengine
Kwenye kundi la watu lazima kuna watu unakuta wengine wataratibu, wengine wastaarabu, wengine hivyo. Mimi yani mimi ninavyoona kwa watu ukienda sehemu kutembea, yani wale si niseme labda ukienda labda kwenye maonyesho, wale watu hawai wakarimu kwa Mtanzania mwenzao, yaani wanakuwa wakarimu labda kwa mzungu, anajua hapa nikiwa hivi hapa mzungu atanipa kitu fulani, huyu Mtanzania mwenzangu hawezi akanisaidia chochote.
Wengi wazao wa Bagamoyo.
Kwa mazingira yangu ya kazi ninavyoona jamii ya Bagamoyo, yaani ni watu ambao hawapendi sana kujishughulisha wala kusoma.
Wanapenda kukaa tu vibarazani, kunywa kahawa, kufanya hivi na hivi, yani ile au kujishughulisha hawapendi.
Isipokuwa nimekaa sehemu moja inaitwa Chalinze na yenyewe ni wilaya hii ya Bagamoyo. Kiukweli watu wenyewe wana tabia fulani ya ukarimu, ila ni wakorofi pale utakapokuwa tu umewachokoza.
mwachokozi.
Wana tabia ni wakorofi.
Wakarimu mwanzo, ukiwachokoza
Mtu yoyote bila uchokozi hapendi, hata mimi ukinichokoza.
Kwa hiyo yani hata vile vile wana
Nini sasa?
haya, sawa.
Yaani wanatumia kauli fulani ya sijui niseme, mimi sijui nisemeje, lakini wanatumia kauli ya kumtumia yule mkuu wa nchi kama ni mimi naweza nikasema hata kwa rais utanifanya nini? Yaani ile wanatumia ehe.
Ah.
Kwa hiyo sasa si mimi naona kuwa sio tabia nzuri, kwa sababu kama mimi nafanya kazi tusaidiane, mimi nakusaidia na wewe unanisaidia.
Kigezo.
Kwa hiyo kutumia lugha yako ya ukali au maneno yako ya kuniuzi mimi ili nikasirike tu au ufurahi, mimi sioni kama ni tabia nzuri. Kwa hiyo hilo na wenyewe wajirekebishe. Kuwa rais mkoa wao mwaka huu sio kigezo cha kuwatesa watu wengine. Hiyo tabia wanayo.
Una ushahidi wa kutosha au katika kusikia tu watu wanaongelea?
Mimi nafanya nime experience kwa sababu nafanya kazi kwenye kitu kwenye mambo ya afya ya.
I'm experienced man.
Kwa hiyo mtu anakuja kabisa ametoka nyumbani amejiandaa kisa tu yeye. Anakuja pale unampokea vizuri, mama umejiandaa vitu vyako viko wapi hivi hapa. Akisikia tu mtu analia huko ndani, anakwambia nyie mhudumia tu vizuri bwana, mhudumia tu vizuri. Unajua sisi tunaweza kupiga simu hata kwa rais. Sasa rais anaongea na bibi. Rais yeye ni rais, mimi ameniajiri niko kazini. Kwa hiyo mimi nafanya kazi yangu kama ninavyojua mimi.
Ah.
Kwa hiyo naomba unisikilize mama, mimi nafuata ABCD.
Okay.
Kwa hiyo naomba unisikilize. Lakini unavyowaelekeza wanaelewa mwisho wa siku. Lakini sasa ukienda nao vibabani na wenyewe wanakuwa wakalila, wana maneno ya kuudhi. Alafu wanaongea vitu vingi, wewe unalo hili moja sana.
Ah, maneno. Waongeaje? Wakati wa kuona kona Bikrobot imefika. Kuna nini leo kwenye kona huyu bibi?
Dala dala nana mokaise.
Ah. Mbona ukanipa madaftari nikasoma nikaangalia?
Afadhali leo. Oi, tena afadhali.
Sasa afadhali ya nini? Mimi naongea na mtoto habari za shule.
Afadhali nimewaona watu wawili, maana ilikuwa nia yangu siku zote ni tukutane hivi watu watatu.
Eh? Ehe, nini sasa?
Leo imepatikana siku.
Nini zaidi?
Na mimi ndiye hapa hapa pa kusemea sasa. Yaani yale maswala nilikuwa nakwambia ya kumcheza mtoto huyu ndiye amefika.
Mama Neema, nakwambiaje, hela niliyokuwa nayo mimi ni ya kumpeleka mtoto shule na sio hela ya kucheza ngoma.
Sababu hapa kaliki ndugu yangu.
Ah, mambo yamepitwa na wakati. Nakwambia hayo yamepitwa na wakati.
Ngoma nitazima nitacheza mwanangu, nitacheza mwanangu. Tena nitaingia huku nyumbani Bagamoyo.
Utacheza mwenyewe, mimi sikuchangia hata shilingi moja kwenye ngoma mtoto wangu, sitaki. Basi hatacheza. Mimi nakwambia, labda utatafuta hela yako mfukoni kwako.
Nasema anachezwa. Nasema anacheza, anachezwa.
Mimi siwezi kukupa hela kwa ajili ya ngoma.
Nina kaka zangu, nina ndugu zangu, nina wajomba zangu watanichangia na mcheza mtoto.
Nina hela kwa ajili ya kumpeleka shule basi. Wezekani. Hapa nyumbani kwangu sitaki vurugu hiyo. Wakati mtoto anasoma, ana elimu sasa hivi ana form 3, anaenda na wakati.
Unamdanganya mdanganya mtoto wewe. Kila siku unasema sema atasoma gani nakwambia atacheza, atachezwa ngoma atachezwa.
Anaenda na wakati.
Nasema atachezwa, atachezwa, kwa nini mkataze mtoto?
Sasa nini?
Nini gani?
Mimi si ndo mwenye mtoto, naambia acheze.
Na mimi ndi mzazi. Kama mimi ndiye nilimzaa basi atacheza.
Basi tutatafuta mwenye hela zako za kwenda kumcheza ngoma. Lakini mwanangu mimi hela yangu ya kumpeleka shule.
Natafuta kwani na shida. Mwanangu ngoma uwanjani naliweka nakwambia nacheza bila wasiwasi.
Hela ya mwanangu mimi ya kumpeleka shule, sio ya kwenye ngoma.
Twende. Twende.
Nikwambie kabisa.
Nasemaje huyu namcheza?
Kwenye ngoma mimi sikubaliani na wewe.
Huyu namcheza huyu.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote.
Mambo Bikrobot mmeyaona, sasa mada inaendelea. Tufanye nini kuinua Bagamoyo kwamba iwe kweli sehemu ambayo kihistoria ilikuwa inasifika dada?
Ingepatikana viwanda, kwa kweli hata vijana wengi wangekuwa na ajira, lakini hakuna kiwanda, yani hakuna viwanda.
Viongozi waache kuutumia mji wa Bagamoyo kisiasa, yani upo kisiasa zaidi, kwamba yani tumeandika tu kwenye makaratasi utalii utalii, lakini practically bado.
Nafikiri ingeboreshwa zaidi masuala ya kilimo na viwanda kama alivyosema abiria mwenzangu hapo kwamba viwanda hatuna viwanda hapa. Umeona? Kwa kama kutapatikana viwanda vitatu vinne huku, vijana nafikiri wangeweza kupata ajira na uchumi ungeinuka kiasi.
Na elimu pia. Kiufupi zaidi, tunaomba serikali tusaidie, maanake wasichana wengi sana wenye umri kama wa kwangu tunapata mamimba shuleni.
Jamii tu ihamasishwe, yani sana kujali vitu walivyonavyo, kama utalii huo walionao wauthamini kwanza wenyewe, sababu unaweza kukuta watu wa Bagamoyo wenyewe hawajafika pale, japo wana vivutio vingi, lakini wenyewe hawajafika. Na elimu pia ihamasishwe na watoto pia, yani kwa mfano watu wanaowapa watoto wa shule mimba, yani hatua zizidi kuchukuliwa, maanake tatizo hatuoni kama linaisha, japo tunaambiwa hatua zinachukuliwa, lakini hatuoni kama tatizo linaisha.
Na hizi tabia za ngoma, ngoma ndio wanadumisha mila. Ngoma zao hizo wanadumisha mila, lakini ngoma ndo zina influence hao watoto wa kike bwana kuingia kwenye haya mambo ya kufanya mambo ya ngono wakiwa wadogo, kwa sababu kule ndani mimi nafikiria kuna vitu wanafundishwa vinahusiana na mambo ya
Kwani ngoma si mziki kama anacheza dede wanaenda nyumbani.
hapana. Kinachofanyika mimi ninavyofikiria na ninavyoona, yaani wanawekwa ndani, sijui wakiwekwa huko ndani wanafundishwa vitu gani sijajua. Wanawekwa huko ndani wanafundishwa, kuna vitu wanavyofundishwa mimi nafikiri viko deep zaidi sijui, lakini kwa mawazo yangu ninavyohisi, kwa sababu mtoto akiingia kule ndani akishatolewa vitu
Kwa mawazo yako wewe.
Tofauti.
vinakuwa vinabadilika. Mtoto anakuwa na tabia fulani za kujiona mara yeye mara ashajiona mkubwa yeye.
Binti sasa, mwanamke.
Viziwa vikisha, yani kwa kweli mimi naona hizi ngoma Zinakuwa zinawaharibu watoto. Ni kweli ni mila, wanahitaji kuzifanya mila zao, lakini mi nafikiri sometimes ndo zinaharibu watoto wa kike.